Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa. Ninasikia speaker ni fan wa Arsenal na hao wengine ni fan wa hiyo ingine. So msiniulize mimi ni wa kundi gani. Wacha ni sawa sawa. So hiyo stadium tutakamilisha, na nishakubaliana na speaker ama na governor wenu ya kwamba hiyo stadium tukikamilisha, we will hand over to the county. Na tukihand over kwa county, bwana speaker, hiyo stadium wakati mtu anataka kutumia hiyo stadium alipe. Mtu asiende hapo tu kuhangaika, anaharibu stadium, anaharibu nyasi, anatumia everywhere, alafu anatoka. Hapana. Ili tuweze kuwa na stadium ambayo lazima tuweke management ya stadium. Mtu akitaka kama ni ako na show yake apeleke huko, alipe mangondo kidogo, ndio tutumie kuchunga hiyo stadium isirudi nyuma, si ndio? Na kama mtu hataki kulipa aende atengeneze mambo yake kwa barabara, hakuna shida, anaweza kwenda, viwanja ni mingi. Tunaelewana? Ile auction ya magari watu wanaendea kule Japan. Sasa hakuna haja ya kwenda Japan, sasa itakuwa inafanyika hapa Naivasha. Hii magari yote ambayo inaletwa Toyota na hiyo ingine kutoka Japan.
This man. This man.
Sasa tumekubaliana na hiyo kampuni ambaye tunaenda kuanzisha sehemu yao, watakuwa ni watu ya kwanza kupatiwa hii stima tumeanzisha hapa.
Hey. Ai.
Na tumekubaliana mwezi wa 4 mwaka huu, miezi 3 ambayo iko mbele hapo, nitarudi hapa, mtaona magari chungu nzima ambazo zitakuwa hapa, nyinyi mjipange.
Okay. Hey.
Na badala ya kununua hii magari saa zingine unaulizwa madola, sasa magari itauzwa hapa na Kenya shilling.
Courage.
So mjipange hapa, mnaweza kuuza ng'ombe, muuze mbuzi, muuze nini, mkuje mnunue magari. Hakuna haja ya kwenda Japan. Ile pesa mungetumia kuweka kulipa ndege na kutafuta visa na kwenda kulipa hoteli, hakuna haja. Sasa itakuwa hapa Naivasha.
Hey.
Tumekubaliana? Na hii soko ambayo itakuwa hapa ya magari sio ya Kenya peke yake, ni ya East Africa mzima.
Oh.
Watu kutoka DRC, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Central Africa Republic, kutoka South Sudan, kutoka mpaka Rwanda, Burundi, wote watakujia hizo magari hapa.
Okay.
Nyinyi mwanze vile wanafunzi wameuliza hapa na vile wanafunzi wameuliza Kenya mzima, tuko sasa na mradi wa kudeliver internet in as many places in all the TVETs in Kenya and in all the wards in Kenya kupitia kwa Kenya Power. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Mackinnon Road, watu wa college hii, wazazi na wanafunzi, shortly we will have high internet in this school courtesy of the program we have of the digital superhighway that is in our manifesto. Leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Peter, gesi bei yake itakuwa kati ya shilingi 300 na 500.
Tukipitisha budget, tukipitisha tutapunguza gharama ya gesi.
Kati ya shilingi 300 na 500 kwa mtungi
Yeah? Kwanza mtungi, wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe, ndio sasa uongeze Gesi.
gesi.
Kila nyumba, kila soko, kila shule, kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles. Kwa sababu sasa tuna deploy internet. Simu utakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet. Ujue ya kwamba hapa mbele miaka michache inayokuja utakuwa unalipwa Kwa kuwa na miti katika shamba yako. So anzeni kujipanga. Mimi nimejipanga tayari, napanda miti. Na sitaki mseme sikuwaambia. Kila mtu aanze kupanda miti, kwa sababu miti ni biashara ya kesho. Ninyi mnanielewa? Na sio ya kwamba ati utauza miti, hapana, utalipwa tu kwa kuwa na miti katika shamba yako. Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine? Ama mnasemaje? Ama hii hesabu mnataka tufanye namna gani? Nilikuwa naona muungwana, lakini kutojua, alikuwa anauliza, nafikiri alikuwa Kitale, alikuwa anataka kwenda maandamano, alafu akasema, alikuwa anasema sasa huyu hustler anatuambia ati atatuletea pikipiki inatumia stima. Sasa hii ya stima kweli mnaona hii ya stima itaweza hata kutembea kilomita 1? Mimi nataka nimwambie huyo jamaa aulize huyu mama Lilian. Si Lilian yuko hapa na anatumia hii pikipiki ya kutumia stima, ya? Ananiambia Lilian akicharge na 100 anafanya biashara ya the whole day. Sasa huyo mtu ya Kitale tumepata majibu yake. Awache maandamano, angojee pikipiki ya kutumia stima. Tumekubaliana vile vile kama serikali ya kwamba wale wanaofanya kazi sokoni wengi ni kina mama. Umesikia vile gavana wa Nairobi amesema. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumekubaliana ya kwamba, na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya. Kwa sababu tulikubaliana na kina mama, tunataka biashara ya kila mtu ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi na mahali kuna dignity. Hizo masoko 400 tayari tumeyatangaza, na tungependa hiyo biashara iendelee. Mahali kuna stima, unaweza kuendelea na biashara yako mpaka saa 3, saa 4. Ambieni ukweli, shida ya Kenya ni shida ya uongozi. Wananchi hawa hawana shida. Shida ni sisi. Tunakorogana hapa, tunataka kupigiwa makofi, tunataka kupigiwa makofi. Hii makofi haiwezi kukusaidia. Makofi haiwezi kusaidia Kenya. Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremsha bei ya mafuta, si ndio? Haya, mwingine hapa amesema umeteremsha kiasi kidogo, teremsha zaidi. Si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwaambie, lazima niwaambie ukweli. Bei, niliwaambia last month, bei ya mafuta itakuja chini, si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena, mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei. So inazidi na kupungua. Kazi yangu, kuna kazi lazima mimi nifanye ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu, mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Ati rais anaweza kupunguza gharama ya mafuta, atapunguza na nini? How will he do it? Sasa nasikia wengine wananiambia Atitoa sasa hiyo, umefanya kazi mzuri, umepunguza, imefika 200, sasa fikisha 150. Sasa how am I going to do it? Lazima tuambie ukweli wananchi bwana, tuache kuwadanganyana. Kuna kazi rais anaweza kufanya and that I will do na bidii, lakini kuna kazi ingine lazima tuambie wananchi, hata kama imekuwa mzuri, mtu usiclaim credit where you have done nothing. Kama hakuna kitu umefanya, useme hujafanya kitu. Vile nimewaambia, hiyo mafuta imeteremka chini, hakuna kitu nimefanya. Msinipigie makofi kwa sababu makofi yenu haiwezi kusaidia. Sijui kama tunaelewana. Ile kazi mimi najua nitafanya, mimi nitapanga hii kazi ingine yote. Punguza gharama ya mbolea nitafanya, kuajiri walimu zaidi nitapanga, kupanga mambo ya housing ndio vijana wapate ajira nitapanga, kupanga mambo ya digital jobs nimepanga tayari. Hawa wabunge wataanza ICT hub hapa. Wewe Kibagendi, anza kujenga ICT hub, nimekupatia pesa, sasa anza kupanga, kwa sababu nataka hawa vijana wajipange na ajira. Si namna hiyo? Hiyo ndio kazi mimi nitafanya na nitafanya na bidii, lakini ile kazi mimi siwezi kufanya, nitawaambia pia hii si yangu ya kufanya. Unajua kuna ingine ya kufanywa na Mungu, kuna ingine inafanywa na binadamu, kuna ingine inafanywa na askofu, kuna ingine inafanywa na mheshimiwa. So tukubali ile kazi tumepatiwa.